Kwa majina naitwa Thomas Nkola, ni katibu wa kamati ya nyanda za malisho, migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi kutoka Chama cha Wafugaji Tanzania. Niko hapa kuzungumzia mustakabali wa nchi yetu kulingana na changamoto wanazozipata wafugaji ambao mimi ndio nawasimamia migogoro yao kama sauti kuiambia serikali kwamba iwalegezee sehemu ambazo wanahisi kama kuna uonevu. Sasa kufuatia taarifa za kikao cha kesho cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na leo tuna mkutano mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Wajumbe wametoka sehemu mbalimbali ya nchi, wamefika hapa kwa wingi kabisa, zaidi ya wajumbe ya wananchi ya wafugaji 1000, zaidi ya 1000 wako hapa Dodoma. Na sasa nimetoka nje ili kuongea kwa sababu nao walikuwa na machache ya kuongea kwamba wanaminywa sana. Ndugu wanahabari, mimi ni mwanachama wa kawaida kama nilivyoeleza, nimewiwa kusema ya moyoni kuhusu mkutano mkuu wa kesho kwamba utachagua wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC. Ndugu wanahabari, kilichonivuta kuwaita leo ni kutokana na idadi kubwa ya mawaziri kukimbilia kugombea nafasi za NEC, huku tayari Rais Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wananchi, akiwa ameshawakabidhi dhamana ya majukumu mazito ya kitaifa ndani ya serikali. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, majukumu makuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa CCM ni kutoa uongozi wa chama na kusimamia serikali. Sasa mawaziri na wakuu wa mikoa ambao ndio watendaji na wasimamizi wa shughuli za serikali, inawezekanaje tena kuwa wako NEC? Mawaziri na wakuu wa mikoa hao wanasuka njama, mimi nahisi wanasuka njama ya kukiteka chama ili ikosekane mamlaka ya kuhoji utendaji wao na utekelezaji wa ilani ya CCM. Kila mtu anapenda Chama cha Mapinduzi, kama alivyowahi kusema Manara kwamba ukizaliwa tu tayari wewe ni mwananchi. Kwa kweli kila mtu ni mwananchi na kila mtu yuko Chama cha Mapinduzi, isipokuwa yanapomshinda ndiye anaweza kutoka nje. Sasa hatutaki watu watoke nje, tuendelee na mama yetu, lakini tuzingatie sasa, tuwe tunaonyana. Kwa mfano hawa wamepewa uwaziri juzi, sasa tunawaonya warudi kwenye mstari. Kuna hata mtu mwingine alishawahi kusema huyo huyo awezaje iweje sasa awe mshauri wa Chama cha Mapinduzi halafu tena awe mshauri wa rais? Huyo huyo waziri, umependelewa, umepewa uwaziri, unataka nini tena kurudi huko? Uwaziri V8 na entertainment zingine, unarudi kufanya nini huko tena? Kwani usiwaachie watu wengine? Ndugu wanahabari, nitumie nafasi hii kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kesho, Chama cha Mapinduzi, kubali mawaziri wa kawaida, wakuu wa mikoa kuingia NEC, na kama watafanya hivyo watakuwa wamefanya makosa. Hayo makosa watadumaza utendaji wa kazi serikalini, na hakuna waziri wala mkuu wa mkoa atakayewajibika kutatua kero za wananchi. Bunge litashindwa kusimamia serikali, itakifanya chama chetu kukosa mvuto mbele ya Watanzania kama alivyosema mzee wetu Kimbisa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma. Naomba kuwapitisha katika maeneo machache kama ifuatavyo. Migogoro ya ardhi imeshamiri sana nchini. Watu wanauawa kila siku, mapigano yasiyoisha ya wakulima na wafugaji kila mara, ng'ombe wanauawa, wanapigwa risasi kikatili, wakulima Mbarali wanafukuzwa kwenye maeneo yao kupisha uhifadhi, lakini hawaelekezwi wapi wanaenda. Migogoro ya ardhi inaibuka kila siku, na watayarishi wa migogoro hiyo ni watendaji ambao msimamizi wake ni waziri wa ardhi, ndio mwenye dhamana ya kuwasimamia na kuwapanga. Sasa tazama, waziri ametelekeza waziri yake, wizara yake, yuko kwenye harakati za UNEC. Swala la umeme, umeme unakatika kila siku, wananchi wanalia, viwanda vinafungwa, ajira zimepotea, wajasiriamali wamefilisika kwa saruni, wauza barafu, wachomeaji mageti, wauza maji, wauza ice cream, samaki, bucha zinaharibika kwa kukosa umeme, mambo ambayo yamemshinda, anataka kwenda yamemshinda waziri, anataka kwenda kujificha kwenye NEC.
Saa zingine kupitia vyombo vya habari, waziri unaweza ukamsikia anatoa kauli ya kejeli kabisa kwa wananchi na kwa wabunge ambao huwa wanajaribu kumkosoa. Unaweza kumsikia anasema kama mnaona mimi sifai basi mniue. Sasa hakuna waziri anaweza kusema namna hiyo mbele ya wananchi na au wabunge wake. Anaweza kusema hawa wanasema uongo bila kuthibitisha kwamba huu uongo umetoka wapi. Watu wanakuwasilishia taarifa zao. Wewe kama umepewa dhamana ni bora ukazishughulikia kuliko kusema amesema uongo bila kujiridhisha uongo wao umetoka wapi. Wakulima wanalia kila siku. Adha ya mbolea iko juu, watu wanauza bei ya mbolea nje, lakini kwenye matangazo naambia mbolea sasa tumeshuka bei, tumeshusha bei. Bei iko wapi sasa iliyo? Miradi ya wananchi mbalimbali inakufa, watoto wetu washindwe kuanza masomo. Mama yetu anajitahidi kutafuta pesa kwa ajili ya kuendeleza madarasa, lakini watu wanashindwa kusimamia, wako busy na uneki. Maana ya neki ni kwamba ili kama huko amechemsha, akija huko kwenye neki watu wakataka kumpelekea malalamiko wamkute yeye ndio mjibu malalamiko. Ndugu wanahabari, nchi iko kwenye anguko kubwa la uchumi. Bidhaa zimepanda kutokana na usimamizi mbovu wa sera za fedha. Watanzania wanalia ugumu wa maisha, wengine wanaishia kula mlo mmoja kwa siku kwa kushindwa kumudu mahitaji ya chakula, huku waziri mwenye dhamana akiwataka wote wenye malalamiko wahamie Burundi. Ameshindwa kukusanya kodi na anaendelea kukopa kiholela. Sekta ya mawasiliano nayo ina matatizo lukuki, lakini waziri naye yuko pale. Kuna tozo, watu wanalalamikia tozo za simu, lakini anajibu kiregereke, lakini yuko busy kwenye uneki, ili kwamba watu watakaoenda kulalamika watamkuta ndio mjibu matatizo. Tumesikia madini yanatoroshwa. Juzi walitangaza madini yetu yametoroshwa kule Asia. Waziri badala ya kuyafata madini yetu akaulizia yametoroshwaje, yuko busy na uneki. Mpaka aje sasa amalize uneki aende kule, atakuta madini yalishateketea au yametoweshwa. Waziri anayo nafasi ya kufanya kazi vizuri. Waziri wa madini tunaona anafuatilia vizuri. Hii sasa inakuwa tamaa, ni kwa sababu anataka kwenda kuziba zile kashfa zake, azibe kupitia uneki. Ndio vitu ambavyo sisi wazalendo tunaamua kutoka na kusema, kwa sababu hatuna nafasi nyingine ya kusema zaidi ya kuita hata press kama namna hii. Wizara ya Ujenzi, wizi huko kila mahala. Tumeona juzi daraja linatangazwa la bilioni 7, pamoja na kwamba sio wahandisi, lakini ukiangalia tu utaona kwamba hapa kuna kitu, tunapigwa kitu kizito kichwani. Miradi kutokamilika na kutumia fedha nyingi kuliko thamani halisi, kama ishu ya bandari ya Tanga. Mara ndege yetu imekamatwa nje ya nchi, huku ndege zinazofanya masafa ndani ya nchi kuzama majini na kushindwa kuokolewa kwa wakati bila sababu ya msingi. Lakini waziri ameacha majukumu yote hayo kusimamia wizara aliyopewa na Mheshimiwa Rais, anakwenda kujificha kwenye uneki ili asihojiwe kuhusu usimamizi mbovu wa wizara yake. Mwisho, hatima ya Chama cha Mapinduzi iko mikononi mwetu, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kuamua kunyoa au kusuka. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi ni Thomas Nkola, kada mdogo mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Kitu kinachopelekea mtu anakuwa waziri na kwenda kugombea uneki ni udhaifu. Mawaziri wote wasiokuwa wadhaifu huwezi kuona wanahangaika kugombea uneki. Huu udhaifu wanataka kwenda kugombea uneki, kujificha na kubaki kusema mama mpaka mwaka 2030 badala ya kufanya kazi zao. Wapo watu ambao watatangaza, ni sisi wananchi wa kawaida, kutokana na kazi tunavyoziona tutasema mama mpaka hata mwaka Januari ya mwaka 2070. Lakini wao ndio wanabaki tena eti mama mpaka 2030. Hiyo ndio kazi uliyopangiwa.